Ni pamoja na mwenyekiti wa mtaa wa Hasanga kata ya Uyole jijini Mbeya, Justin Namwinga amekutwa ameuawa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia Januari 31 na kisha mwili wake kutelekezwa nje ya nyumba yake. Mamlaka ya mapato nchini TRA imetangaza rasmi kuanza kampeni yake maalum ya ukaguzi wa risiti za kodi za elektroniki EFD kuanzia hii leo Februari mosi mwaka huu. Na katika habari za mataifa mbalimbali, Rwanda imefungua tena mpaka wake wa ardhini na Uganda baada ya mpaka huo kufungwa kwa miaka mitatu. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Mwenyekiti wa mtaa wa Hasanga kata ya Uyole jijini Mbeya, Justin Namwinga ameuawa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia Januari 31 na kisha mwili wake kutelekezwa nje ya nyumba yake. Akizungumzia tukio hilo katika eneo ambalo mkasa huo umetokea, baba wa marehemu Hansi Mwashembele amesema awali alisikia jiwe likirushwa kwenye paa la nyumba yake, lakini hakulitilia maanani kwani alikuwa usingizini. Amesema baada ya kutoka nje alimkuta marehemu akiwa amelala chini huku ukiwa umefunikwa nguo. Ameviomba vyombo vya usalama kusaidia uchunguzi wa tukio hilo huku akisema kuwa marehemu ameacha watoto sita. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa polisi Christina Musiani amesema jeshi hilo linaendelea na msako mkali ili kuwabaini wale wote waliohusika na mauaji hayo.
Alikutwa akiwa ameuawa kwa kuchomwa na kisu kifuani chini ya titi. Alikutwa akiwa ameuawa kwa kuchomwa na kisu kifuani chini ya titi la upande wa kushoto jirani na nyumbani kwake. Awali, kabla ya tukio hilo, Justin Namwinga alikuwa amelala na familia yake ndani ya nyumba yake. Walifika watu na kubisha hodi na kumjulisha kuwa kuna wizi nje. Hivyo yeye akiwa mwenyekiti ambaye ni msimamizi wa usalama katika eneo hilo alitoka ili kuweza kutoa msaada. Baada ya muda kidogo, majirani nao waliamka baada ya kusikia vishindo, lakini walipofika nje walimkuta marehemu akiwa amelala kifudifudi huku akiwa ametokwa na damu nyingi sana kifuani.
Dar es Salaam. Mamlaka ya mapato nchini TRA imetangaza kuanza kampeni maalum ya ukaguzi wa risiti za kodi za kielektroniki EFD kuanzia leo Februari mosi mwaka huu. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa huduma na elimu ya mlipa kodi Richard Kayombo, ambapo amesema safari hii ukaguzi huo umepangwa kufanyika nchi nzima. Kulingana na mamlaka hiyo, kampeni hiyo imetajwa kuwa itasaidia kuongeza wigo wa mapato ya serikali sanjari na kuwabaini wafanyabiashara ambao wamekuwa wakifanya udanganyifu. Dar es Salaam. Shirika la umeme nchini TANESCO limefunga transfoma yenye thamani ya shilingi bilioni 2.8 katika kituo cha kupozea umeme cha Kunduchi itakayosaidia kuondoa changamoto za kukatika kwa umeme huo mara kwa mara. Awali kituo hicho kilichoanzishwa mwaka wa 1995 kilikuwa na transfoma mbili ambazo zilikuwa na MVA 65 kila moja, kitendo ambacho kitendo cha kuongeza nyingine kinafanya kituo hicho kufikisha sasa jumla transformer tatu na kuwa na jumla ya MVA 195. Akizungumza baada ya kutembelea kituo hicho, mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Maharage Chande amesema wanatarajia kuiwasha transformer hiyo Februari 2 mwaka huu katika kipindi cha siku 10 ambazo kutakuwa na mgao huo wa umeme. Arusha. Maafisa wa mamlaka ya uhifadhi ya Ngorongoro wamekamata na kupeleka polisi makundi ya ng'ombe kadhaa walioingizwa katika kreta ya Ngorongoro kwa ajili ya malisho. Eneo la kreta haliruhusiwi kulisha mifugo kutokana na kuwa eneo pekee lililosalia salama katika hifadhi nzima ya Ngorongoro baada ya kuongezeka kwa wingi wa watu pamoja na mifugo. Taarifa zinasema hadi sasa eneo la Ngorongoro lina zaidi ya wakazi 100,000 na mifugo zaidi ya milioni 1, tofauti na wakati ilivyoanzishwa lilipokuwa na watu 8,000 na mifugo chini ya 100,000. Jeshi la polisi linawashikilia wahusika wa mifugo hiyo kituo cha polisi Ngorongoro tayari kuwapeleka mahakamani Loliondo. Dodoma.
Bunge la Tanzania leo linatarajia kupiga kura ya kumchagua spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya mchakato wa ndani ya vyama vya siasa kukamilika. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Tulia Ackson ambaye amehudumu nafasi ya naibu spika kwa muda wa miaka 6 kabla aliyekuwa spika Job Yustino Ndugai kujiuzulu. Jumla ya wagombea 9 wanaowania nafasi hiyo ya uspika ambao ni pamoja na Maimuna Kasim kutoka chama cha ADC, Abdallah Mohamed Saidi wa chama cha NRA, Engineer Ivan Jackson Maganza wa chama cha TLP, David Daudi Mwajijelo wa chama cha CCK. Lakini wengine ni pamoja na George Gabriel Busungu wa chama cha Ada Tadea, Kunje Ngombale Mwiru wa chama cha SAU na pamoja na Ndonge Saidi Ndonge wa chama cha AAFP na Saidon Abrahmani Khatibu yeye kutoka chama cha DP. Mtwara. Mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Mtwara Enoki Ngailo amesema utafiti uliofanywa na ofisi yake juu ya rushwa ya ngono kwenye mkoa huo umebaini kuwepo kwa tatizo kubwa tofauti na taarifa zilizowasilishwa. Ngailo ametoa kauli hiyo mkoani Mtwara wakati akitoa taarifa ya utekelezaji wa TAKUKURU mkoani humo kwa muda wa miezi mitatu kutoka Oktoba hadi Desemba mwaka jana. Amesema takwimu za vitendo vya rushwa zilizotolewa taarifa ni vichache tofauti na uhalisia, na kueleza hali hiyo inachangiwa na mila na desturi za Watanzania kuona rushwa ya ngono ni tatizo kama matatizo mengine ya rushwa. Tanga. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amewataka wakazi wa vijiji vya Kibirashi, Elerai na Ngaloni vilivyopo wilayani Kilindi mkoani Tanga kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo ili kuwakamata wale wote waliohusika na mauaji ya watu 6 yaliyotokea kati ya wakulima na wafugaji. Akitoa pole kwa wahanga wa tukio hilo, IGP Sirro amesisitiza mshikamano baina ya makabila na kubainisha kuwa swala hilo la ubaguzi kati ya Wanguu na Wamasai halina nafasi yoyote kwenye mkoa huo.
Tutakuwa na doria ya kutosha kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo. Sawa sawa. Sawa sawa ndugu zangu. Lakini nimeleta askari kutoka makao makuu Dodoma, makachero wa kutosha. Nimeleta timu zetu za field force kutoka Tanga, lakini nitaleta askari wa field force kutoka wapi? Kutoka Morogoro. Watashirikiana kwa ajili ya kulinda hapa.
Siku ya Jumapili watu 5 walifariki dunia na hii ni kwa kupigwa risasi na mapanga, huku wengine 3 wakijeruhiwa katika mapigano hayo baina ya wakulima na wafugaji ambayo yametokea katika kijiji cha Kibirashi na Elerai wilayani Kilindi mkoani humo. Lakini hadi taarifa hizo tunazipokea jana, jumla ya watu 6 wamepoteza maisha yao katika tukio hilo mpaka sasa. Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Kigali. Rwanda imefungua tena mpaka wake wa ardhini na Uganda baada ya mpaka huo kufungwa kwa miaka 3, hatua ambayo inaashiria kuboreka kwa uhusiano kati ya majirani hao wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rwanda imetangaza uamuzi wake huo wa kufungua tena mpaka huo wiki iliyopita kama hatua ya kurekebisha uhusiano ulioharibiwa na tuhuma mbalimbali kutoka pande zote kuhusu ujasusi, utekaji nyara na uingiliaji katika masuala ya ndani. Hatua ya kufunguliwa mpaka huo imefuatia ziara ya mjini Kigali ya mtoto wa Rais Yoweri Kaguta Museveni, Muhoozi Kainerugaba, ambako alikutana na Rais wa Rwanda Paul Kagame. Abu Dhabi. Umoja wa Falme za Kiarabu umesema ulizuia kombora la masafa marefu lililorushwa na waasi wa Kihuthi wa Yemen kuelekea nchi hiyo wakati Rais wa Israel Isaac Herzog akiwa kwenye ziara yake ya kwanza kabisa nchini humo. Wizara ya Ulinzi ya Emirate imesema shambulio hilo la karibuni limezuiwa usiku wa manane na kwamba mabaki ya kombora hilo yaliangukia katika eneo lisilokuwa na makazi ya watu. Hata hivyo, haikueleza ikiwa kombora hilo lilielekezwa kulenga mji wa Abu Dhabi ama Dubai, ambacho ni kituo cha biashara na utalii katika eneo hilo. Marekani imelaani hujuma hiyo ya mashambulizi ambayo yamefanywa kwa mara ya tatu ndani ya kipindi cha wiki mbili zilizopita. Na hatimaye Ouagadougou. Jeshi la ulinzi la Ufaransa limesema watu wanaodaiwa kuwa ni magaidi 60 wameangamizwa katika operesheni ya pamoja kati ya vikosi vyake vya operesheni ya Bahrain na Jeshi la Burkina Faso. Operesheni hiyo ya pamoja iliyoitwa La Bingol iliyofanyika kati ya Januari 16 na 23 karibu na mpaka kati ya Burkina Faso na Mali. Kupitia ujumbe wa Twitter, jeshi la Ufaransa limetuma neno kuwamaliza bila ya kufafanua ikiwa ni magaidi hao 60 wameuawa au kukamatwa. Mwisho wa habari kutoka hapa Wasafi FM. Habari nyingine ni saa 6 kamili za mchana na saa 12 kamili za jioni. Mimi ni Mustafa Musa. Usiache pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii rasmi kwenye YouTube Wasafi Media na Instagram Wasafi FM. Endelea kusikiliza Good Morning, habari ya asubuhi.
Hello everybody. Hello. Basi kwa hii. Ndani kabisa. Najua mnajua na tunajua mnajua. Tunapigaje mnajua. Tumeshikilia wapi mnajua. Tunaburuzaje mnajua. Tumeshikaje nchi mnajua. Amerudi lini? Upote. Sema matachini wewe. Yes, no doubt.
Umekuwa nasi kwa miaka 28. Umetucha.